Mtazamaji wa WEMU Online TV, ni yangu matumaini kwamba hali yako ni njema kabisa. Moja kwa moja ninakuletea mkaguzi msaidizi wa polisi Afande Masumbuko Lazaro Ngosso, ambaye ni mratibu wa dawati la usalama wetu kwanza wilaya ya kipolisi Chanika, na hapa anakuja na mada ya ulinzi wa mtoto na malezi katika jamii, ambapo ni semina ya siku moja iliyofanyika Oktoba 18 mwaka 2024 katika ukumbi wa kanisa la EAGT Temeke, na semina hii ameitoa kwenye baraza la makanisa ya Kipentekoste wilaya ya Temeke CPCT, ambapo kiongozi wa baraza hili kwa wilaya ya Temeke ni mchungaji kiongozi wa kanisa la EAGT Kijichi Askofu Joseph Ngassa. Moja kwa moja nikupe sasa umsikilize Afande Ngosso.
Ufumbuaye mafumbo, hata kama mataifa mengine yamefeli, Tanzania tunakwenda kufaulu kwa sababu sasa tumekuja kwako ili Mungu katika jambo hili tukapate majibu. Wewe ukaingilie kati, wewe Mungu ukitutumia sisi kanisa, sisi watumishi wako na jeshi la polisi na serikali yetu ya Tanzania kwa ajili ya watoto wetu Tanzania. Baba, tunakubariki, tunasema asante kwa ajili ya jambo hili, na Mungu iongoze mioyo ya watumishi wako na jamii yote ya Tanzania na serikali yetu katika jambo hili, ili Bwana tukafanye kwa ufanisi, watoto wetu wasiharibikiwe kwa lolote, wala pasiwepo namna yoyote ya ukatili kwa watoto wetu Tanzania. Ninakubariki Mungu nikisema asante katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Luka sura ya 2 na ile aya 52. Ukisoma kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 2 aya ile ya 52 inasema, naye akaendelea kukua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Aya hiyo inatoa maelezo kwa ufupi namna ambavyo Yesu ambaye wanadamu wanamtumainia kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, namna alivyokuwa, namna alivyolelewa, na hatimaye akawa na maisha au malezi au maisha yenye maadili, na akipimwa ikaonesha kwamba anampendeza Mungu na wanadamu, ambao taifa la Tanzania linataka watu wa namna hiyo, linataka watu waadilifu, linataka watu wazalendo, ili kusudi waweze kuendesha nchi katika mfumo ambao unafaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna hiyo, sisi kama walezi, kama wasimamizi wa watoto, tunayo haja ya kuwalea watoto katika misingi hiyo. Moja, ya kumheshimu Mungu; mbili, na wanadamu. Ukiangalia uchambuzi kwa ndani kabisa katika aya hiyo, inaonesha kwamba Yesu alikuwa katika makuzi yenye nyanja nne, ambayo haiba ya mwanadamu anatakiwa ayaguse hayo mambo, lakini kwa bahati mbaya sana jamii imeacha baadhi ya vipengele, na ndio maana kuna shida hiyo. Kwa hiyo lazima tuangalie huo vitu. Hapo tunaona kwamba na Yesu aliendelea kukua katika hekima. Kwanza kukua katika hekima na kimo. Unapozungumzia kimo, tunazungumzia stage, tunazungumzia makuzi ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtoto anapokuwa amezaliwa, anazaliwa yuko innocent, hana tatizo. Kwa hiyo lazima alishwe.
Chakula ambacho kinamsaidia akue vizuri kimwili. Na ndio maana serikali iko vizuri, inasisitiza sana kule, inaelekeza wanaoenda kujifungua na kutoa elimu namna gani mtoto apate chakula. Kwa hiyo tunachoangalia hapo kwamba lazima mtoto azingatiwe katika makuzi ya nini? Ya kimwili. Hiyo ni kazi ya mzazi. Akilelewa malezi mazuri katika chakula anacholishwa vizuri tangu mtoto wake, atakuwa na uwezo wa kupembua kiakinifu, kuchambua mambo vizuri, anakuwa na akili ambayo ni nzuri, mwenye sound mind, kwa sababu ameelewa vizuri katika upande wa kimwili pale. Lakini amesema katika hekima. Hekima maana yake tunazungumzia hekima inapatikana kwa Bwana, hekima inapatikana kwa Mungu. Kwa hiyo lazima afundishwe mfumo kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba mbingu na dunia na anayestahili kuabudiwa na si vinginevyo. Ukiwa na taifa la namna hiyo, watu ambao wamefundishwa ibada, utakuta kuna watoto ambao wanakuwa katika maadili mazuri na taifa litakuwa salama. Kwa kazi hii ya kuwatengeneza inafanywa na wazazi na viongozi wa dini na jamii kwa ujumla. Ndiyo maana anaripoti akimpendeza Mungu, makuzi ya kiroho tayari pale. Na wanadamu tunaangalia pale, tunaita ni mahusiano ya kijamii, kwamba alikuwa na ile mwingiliano wa kijamii wenye mtizamo chanya. Kwa hiyo ukiishi katika isolation, unajitenga, mambo hayaendi, lazima unaishi na jamii. Tunaungana vipi sasa? Kuna mfumo ule wa pembe tatu tunaita mbinu ya sekta mseto, kwamba lazima taasisi nyingi zihusishwe katika kumlea mtoto, lazima zihusishwe. Usije ukasema hili ni jukumu la fulani, hili ni jukumu la fulani. Lazima taasisi nyingi zihusishwe katika kumlea mtoto. Tunaita mbinu ya sekta mseto. Kwa mfano, ukiwa na engo ile ya pembe tatu ile tunayotumia katika usalama wetu kwanza ndani ya jeshi la polisi katika kuzuia uhalifu na ukatili, tunasema engo ya kwanza lazima awepo polisi, mwalimu wa usalama wetu kwanza. Akiwa pale anasimama kwenye engo ya kwanza pale, ambaye anawakilisha serikali. Kuna taasisi mbalimbali zinafuatia pale, maana kuna serikali ya mtaa itakuwepo. Kwa mfano, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni mwenyekiti wa ulinzi wa usalama na wadau wake pale. Kuna mtendaji wa kata, mwenyekiti wa ulinzi wa usalama na wadau wake pale, lazima watakuwepo, mtoto atakuwa salama. Upande wa kulia lazima awepo mwalimu ambaye yuko shuleni anamfundisha ile elimu tunaita sacred education, anamfundisha pale, anafundishwa anaelewa. Lakini upande wa kushoto hapa lazima mzazi awepo ambaye anafuatilia mtoto wangu yuko wapi, anafanya nini, je, yuko shuleni, je, amesoma? Katikati ndio anakuwepo mtoto. Kwa hiyo akiwa mtaani, polisi anaweza akaorganize watu wakadhibiti mtu ambaye angeweza kumdhuru mtoto. Akiwa shuleni, mwalimu anaweza akasimamia. Akiwa nyumbani, mzazi anaweza akasimamia. Akiwa kanisani, mchungaji anaweza akasimamia. Kwa hiyo wakati huo tayari mawasiliano, tukiwa na network hiyo, mtoto atakuwa yuko vizuri. Kwa hiyo hili ni swala la muhimu ambalo tunapaswa kulijua. Tusipofanya hivi tutaharibikiwa. Sasa kuna swali tunajiuliza, kwa nini sasa ukatili unakithiri? Kwa nini ukatili unakithiri kwa watoto? Kwa nini? Hilo ni swali ambalo lazima tulijibu. Nataka niwaambie wachungaji, watumishi wenzangu kwamba watoto ni dhahabu, ni kama lulu ambayo inatafutwa. Ukimharibu mtoto umemaliza kila kitu. Ukimharibu mtoto umemaliza kila kitu. Na kazi hii sio ya kumshutumu mtu. Ibilisi ndiyo kazi yake, anafanya kuharibu watoto kupitia mawakala wake. Kwa hiyo hamna kumlaumu mtu. Kwa hiyo ndio maana tunasema ili kushinda hii vita lazima tuungane, tufanye doria ya kimwili na doria ya kiroho. Kimwili, jeshi la polisi litasimama kushughulikia wanaofanya ukatili endapo umetokea, lakini kiroho kukemea pepo za kishetani, roho za mapepo, roho za ibilisi ambazo Zinashawishi wanadamu waweze kuharibu na kuwafanyia ukatili watoto wasifikie ndoto zao. Na tukifanya hivyo tutakuwa na taifa imara lenye uadilifu. Lenye uadilifu. Wachungaji, usiwe muoga. Wewe umeaminiwa na serikali ya mbinguni. Fanya sehemu yako. Umepewa mamlaka ya kubomoa, kuvunja na kuharibu ngome ya Ibilisi. Kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 8. Kwa hiyo lazima usimame kwenye nafasi yako. Kwa hiyo kuna jambo ambalo nataka kulisema kwamba watu wamekuwa wanarudi nyuma katika kulinda au kumsimamia mtoto, wakidai kwamba kuna haki za binadamu, ukimgusa mtoto utapelekwa sijui polisi, utaitwa na chombo cha sheria, sijui na vitu gani. Wewe ulipata elimu gani hiyo wewe? Amri 10 za Mungu ni haki za binadamu zile. Amri 10 za Mungu zile ni haki za binadamu. Hivi nyinyi hamjui hiyo? Zile ni haki za binadamu. Maana nimekwambia usiue, si ni haki ya binadamu hiyo? Sasa na wewe unakataa haki za binadamu. Inasema usiibe, si usiibie kitu, si haki ya binadamu hiyo? Usizini, si ni haki ya binadamu hiyo? Usimshuhudie jirani yako uongo, si ni haki ya binadamu hiyo? Halo, hivi mnanielewa ninachozungumza? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haki za binadamu ni nzuri, ila mtu ambaye anaitumia vibaya ndio anasingizia vile vile. Kwa mfano, hakuna wachungaji ambao wanafanya maovu. Si wapo? Watumishi wa Mungu anaweza kufanya mambo ya ovyo. Kwa hiyo maana yake kanisa ni la ovyo. Si maana yake si ni yeye? Si umenielewa? Ndani ya hata ya jeshi kuna wengine wanafanya ovyo. Kwani jeshi la polisi ndio limefanya mambo ya ovyo? Ah, ni la kwake yeye. Ndani ya taasisi nyingine wapo wanafanya mambo ya ovyo. Sio ndio taasisi inasema hivyo. Ni kwa sababu shetani amemtumia yeye aharibu. Kwa lazima hivyo vitu tuviangalie. Sasa katika swala la mada hii ya ulinzi wa mtoto na malezi katika jamii, lazima hebu tuchunguze kidogo kwenye Biblia iweze kuona. Katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 10 aya ya 8 hadi ya 11 inaelezea mchakato wa Mungu kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri waende katika nchi ya Kanani wakaweze kupata fursa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na Musa ndiye aliyepewa maelekezo ya kuwasafirisha yeye kama kiongozi akishirikiana na Haruni. Sasa jambo la muhimu ambalo lilifanyika hapa, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa ni waadilifu, na uadilifu unatokana kwamba walikuwa wanamcha Mungu, wanamwabudu Mungu, wana maadili mazuri na wachapakazi, sio wavivu. Kwa hiyo akaona Farao kwamba wakitoka wale watoto wana wa Israeli katika nchi ya Misri, taifa la Misri litafedheheka, litacollapse, mambo hayataenda vizuri. Kwa hiyo akaweka kauzibe, akaweka mkwamo pale. Kwa mpaka Mungu akaruhusu mapigo kadhaa kwa ajili ya kuonesha kwamba yeye ni mbabe wa vita, anamudu hilo jambo, anaweza kuwatoa wana wa Israeli hata kwa nguvu. Sasa angalia vizuri, Farao anamuuliza Musa, sasa mimi nitawaruhusu kuondoka mwende, mtaondoka na nani? Swali la msingi sana, lazima uelewe kwa nini aulize hilo swali. It is a technical question. Unaondoka na nani? Hebu angalia vizuri, mimi nikiangalia Biblia hapa, ukifuatia kwenye Biblia yako angalia aya ya 8, sikiza vizuri. Anasema aya 8, nasoma aya 8 kutoka sura ya 10 aya 8. Musa na Haruni waliletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni akina nani watakao kwenda? Swali la kiufundi ameuliza Farao. Angalia vizuri, kuna kitu cha kujifunza hapa kwamba Musa na Haruni wanawakilisha waumini wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kujifunza hapa, Musa na Haruni wanawakilisha waumini wa kanisa.
Swali hilo linaulizwa na Farao, linaulizwa na Ibilisi. Wewe unapoenda mbinguni unasafiri na nani? Unaulizwa na shetani anakutega. Kanisani unaenda peke yako, mtoto unamwacha nyumbani. Kanisani unasema naenda kwenye maombi, unatoka kanisani, unatoka kazini unapitia kwenye maombi, unaenda kwenye maombi peke yako, hujui mtoto anafanya nini. Umeelewa hapo? Shetani amekutega. Wewe ni muumini, umeulizwa swali, unaenda mbinguni na nani? Technical question. Angalia vizuri sasa majibu yanayoenda kutokea. Farao, kabla ya majibu, Farao tunaona anawakilisha mamlaka za giza. Firauni, Farao. Na hata leo anauliza mnaenda na kina nani? Na ndiyo maana swali hili kama mtanielewa tuzungumza kitu cha msingi sana. Angalia filamu na katuni zote hazifundishi kwa ufasaha neno la Mungu. Ukiweka neno la Mungu hawaangalii pale wananchi. Weka mambo ya futui, anachekesha mambo ya hovyo pale, watamwangalia, watakotoa jicho mwanzo mwisho. Weka season, watu wanauana, mtu anapewa sumu anakufa. Anaangalia, hey, kweli Bwana. Mwambie mwekee Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Atakwambia jibu la kejeli kabisa. Yesu ni nani? Au atakwambia Mungu ni nani? Mungu alishakuahidi zamani, ulishamuona wewe? Ambaye ndio yeye analinda, anasimamia uhai na mamlaka zote Mungu kuingiza watu wengine. Ili ukiweka kichekesho cha ajabu wataangalia wote, kwa sababu roho za mashetani zimefunga roho za wanadamu. Kwa hiyo lazima uangalie kitu juu, zimefunga. Kwa hiyo ndio maana hapa shida ipo. Angalia vizuri, jibu linazungumzia, anasema aya 9, Musa anasema akajibu, tutakwenda na vijana wetu, Bwana Yesu asifiwe, na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo na ng'ombe zetu, na kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Bwana Yesu asifiwe. Majibu mazuri sana ya Musa na Haruni kwamba lazima tunaondoka na watoto wetu, tunaondoka na wana wetu, tunaondoka na binti zetu, tunaondoka na wazee wetu. Bwana Yesu asifiwe. Swali ni hili, unaondokaje? Unaondokaje? Sikiza vizuri, unakuta kuna jambo la msingi hapa. Kitabu cha Mithali sura ile ya 22 aya ya 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Swali ni hili, unamlea vipi? Lakini Mithali pia anasema a prudent wife comes from God. Mke mwenye busara utoka kwa nani? Kwa Bwana. Lakini leo tunajiuliza, mchungaji, utaratibu wa kuoa unafanyika vipi? Unafanya vetting katika kuoa? Au wewe unaamua tu ukimuona mtu anakutisha sura, amejichonga kwa madawa, unasema ndo mwenyewe? Katika uchaguzi mbaya wa kuoa ndipo ambapo hata familia itakuwa ni mbaya, maana itakuwa familia yenye vita, haina Mungu ndani yake. Kwa ni vizuri pia katika masuala ya malezi mazuri, anza na uchaguzi mzuri wa mwenzi wa maisha. Weka mipango, unaoa mwanamke wa design gani? Wewe mwanamke unaolewa na mwanaume wa design gani? Au unaolewa na mwanaume mwenye suruali ya kushusha chini ya makalio? Au anacheza kwenye pool, anashinda pale? Lazima uangalie na kutafakari, kwa sababu lazima msingi unaanzia huku chini. Sasa hapo kuna shida, ukileta hata mkutano wa dini uite watu hawaji, ili ukileta kuna Simba na Yanga pale watakimbia wote, watasikiliza. Sasa unajiuliza shida iko wapi? Lazima tuweke ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari. Swala la ibada watu wafanye.
Ni vitu vya msingi, vyote vyema, lakini muangalie ni wakati gani unatakiwa wapi. Kwa hivyo bila kuangalia, angalia majibu ya Musa. Sasa aya ya 10, angalia namna ambavyo mambo mazungumzo yanaendelea. Lakini akawaambia, Bwana na awe pamoja na watoto wenu, angalieni kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu wanapotaka kuingia katika utekelezaji. Sasa angalia vizuri, baada ya kuwa ametoa ripoti, ile ripoti aliyotoa Musa na Haruni ilimtikisa Farao. Ndio maana hata hapa na Farao anawatishia kule, amewekea kauzito, anasema sawa, nendeni, lakini kuna hatari kule mbele. Kama wewe hauna Mungu, unaweza kusema jamani, watoto wangu watapotea, basi waache kwa Farao, twende sisi wenyewe. Lakini kwa sababu gani? Wewe mzee, siku zako zimekaribia, muda si mrefu utakufa uzikwe. Hata kama unaogopa kufa, utakufa uzikwe, umeshafanya muda wako. Ndio maana hata utaajiriwa, lakini kuna siku utastaafu. Kwa nini unastaafu? Nguvu zimepungua za kufanya kazi, ukatulie kidogo. Kwa hiyo ndio maana shetani hahangaiki na wazee. Kwa kuna umakini, lazima wachungaji, maaskofu wasimamie maandiko matakatifu kwa utaratibu, watoto wafundishwe utaratibu wa kumheshimu Mungu, wawe na maadili. Ifike mahala hata akiwa peke yake mtoto aseme hili silifanyi, maana Mungu ananiona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huu mfano tunaona kwa Yusufu. Yusufu alisema nifanye nini ubaya huu hata nimkosee Mungu? Sio nimkosee Farao, sio nimkosee Potifa. Lazima tutengeneze watoto wawe na confidence, wajibu, nitafanya nini ubaya huu? Kwa nini nipokee rushwa? Mungu ananiona. Sio kwamba fulani ananiona, Mungu ananiona. Wanatengenezwa kuanzia huku chini, kuanzia kwa wazazi, viongozi wa dini na kadhalika, na serikali yenyewe. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya, lazima tusimame imara. Asubuhi omba nao, mchana kama wewe umerudi, kazi zako ni za mchana, umemaliza umerudi, waambie mshukuru Mungu maana amekulinda na watoto wanaolinda. Jioni unaenda kulala unawakumbusha, au tu mnaenda mnalala? Hata popo tu bundi akipita anatafuta popo, unasema kuna mchawi. Kwa lazima wafanye maombi, wafundishe watoto, watatengeneza mazingira ambayo ni mazuri. Yusufu aliweza kufuzu, maana alifundishwa tangu mapema mpaka wakamwita mzee wa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Mnaipata hiyo kitu? Kwa hiyo hicho kitu cha msingi sana wachungaji, muona tuambie katika doria ya kiroho lazima tufanye vitu vya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi sana. Enda Nazareti, mahali alipolelewa, akaenda katika sinagogi siku ya Sabato, akafika akapewa kitabu cha nabii, chuo cha nabii Isaya, akatafuta palipoandikwa, Roho ya Bwana yu juu wangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria habari njema na kuwafungulia. Si umenielewa? Kwa hiyo maana yake ni nini? Wadhambi wote ni wa kuwaendea sisi, tukae nao, tuwaelimishe, waache njia mbaya wafuate njia nzuri. Nani anawaendea? Mimi polisi na wewe mchungaji. Umenielewa? Kwa hiyo tukifanya hivyo maisha yanakwenda. Sasa tunaanzaje? Kwa mfano niwaambie, Wizara ya Maendeleo ya Jamii ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima ameanzisha kampeni moja inaitwa Lemachu. Lete mabadiliko chanya mahali ulipo. Sasa unaletaje mabadiliko chanya? Mtabangi ni jirani, mtoto wangu, wewe ndio jirani yangu, na wewe ndio jirani yangu, huyu ndio mwenyekiti. Hivi mvutaji bangi wangu mimi anaweza kuwashinda nyinyi wote? Usisubiri Ngosso aje, yaani unaanza na yeye pale unamwambia, yaani usimfanye kwa kumzunguka hivi, unamwambia bwana, sikiliza. Hii bangi usivutie hapa. Kama unataka kwenda kuvuta, hutaki kuacha, kavutia unakojua mwenyewe ili tusikuone hapa. Umeelewa? Ili liende vizuri sana, ogopa pale unamjulisha kiongozi kwa kufuata utaratibu ili kusudi asije akwambia kwamba amenifanyia hivi. Unamwambia kiongozi, huyu kiongozi serikali, huyu anatusumbua hapa, serikali inamuita. Hawafanyi, si procedure nimewaambia, unatoa unajulisha. Mmoja juzi hapa amefungwa jela, mtoto ameletwa na mama yake, anasema mimi naenda kutoa ushahidi mwenyewe afungwe jela huyu. Mama yake kabisa. Wakasema una uhakika? Niko na uhakika.
Natakuwa mshahidi mimi, weka ndani, akaweka ndani, mwanaye akaweka ndani, kesi mahakamani. Mahakamani hukumu ikatoka, jela miezi 6. Ametoa ushahidi mama mzazi. Maana yake ni nini? Lazima tusicheke na nyani, tutavuna mabua. Mnanielewa tunazungumza? Kwa maana yake kwamba sisi tunazungumza hapa tuko serious bwana. Na serikali iko serious haitanii. Maana yake ni kwamba tutoe ushirikiano. Kama umekwama mahali unajulisha tu. Ukimwambia kosa amekwama. Unamwambia afanye pesa ndio vipi na pesa. Ujue unamwambia nani, wakati gani, ukiwa na nani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.
Hubiri hata polisi. Sasa kama polisi tungewahubiri wakawa watu wa Mungu, wangetendaje vibaya? Bwana asifiwe sana. Kwa bado sisi hatujafanya kazi nzuri. Kama tukiwa tumefanya kazi nzuri, polisi, kuna nchi kama tatu hivi, mtu mmoja alipewa ushauri marais kadhaa, akiwepo hata huyu Yoweri Museveni, akasema sasa nchi ina wananchi wengi wameokoka, watumie. Na kweli alipoanza aliona mafanikio makubwa sana sana, lakini matokeo yale aliyapata kwa sababu ya wahubiri. Angepata wapi wale watu waaminifu? Sisi kama tukiona Tanzania bado kule polisi kunaenda vibaya, tumeshindwa kuihubiri polisi. Ndio Bunda amesema tuihubiri polisi, tuwahubiri mahakimu, tuwahubiri majaji, tuwahubiri watende haki. Bwana asifiwe sana. Kwa kama yanatokea haya ni kwa sababu yetu hatujapeleka injili katika kila maeneo. Lakini nijibu swali, ingawa katibu ameshalieleza, mpaka sasa tuna malalamiko mengi ya ukosefu wa wahubiri wa vipindi vya dini.